Mtoto mchanga aliyefahamika kwa jina la Leonard Kubilu, miezi 5, mkazi wa eneo la Kigamboni, mtaa wa Kilimahewa, kata ya Ludete, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, wilayani Geita mkoani humo, amefariki dunia mara baada ya kupigwa na kiatu cha kike pamoja na mkanda wa suruali na baba yake mzazi. Akizungumza na Millard Ayo kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amesema chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi wa kifamilia baina ya baba na mama ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu.
Tulisikia kelele usiku wa saa 7. Mpangaji wangu walikuwa wamegombana na mume wake. Huku akipiga kelele anakuja kwangu hivi, Mama Fei, Mama Fei, mwanangu ameuawa. Tupo usingizini kakurupuka, ameuawa na nini? Amemuua Kubilu. Kubilu yuko wapi? Amekimbia. Kubilu ambaye ndo nini? Mume wake. Ndio tukaanza kuita majirani wa karibu. Ilikuwa saa 7, tumekaa hapo mpaka asubuhi. Hiyo saa 8 saa 8 hiyo ndo akaenda kwenye kituo cha polisi.
Mpaka sasa hivi, yani mpaka asubuhi, mpaka sasa hivi. Mke wangu nampenda sawa.
Majirani wakaenda kwenye na huyu mume wangu akaenda kwenye kituo cha polisi huko. Ndo saa ngapi saa ngapi tukaona mapolisi wamekuja hapa. Mtoto shida sasa ndo ugomvi wa humo, mimi nimeshindwa kuelewa.
Shida ni nini hasa?
Sikia tu mtoto ameuawa.
Mtoto alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Renadi, mtoto wa kiume wa miezi 5. Kweli mtoto ameuawa, amepigwa na baba yake mzazi aliyemzaa yeye. Kamvua ngozo, ampiga.
Alafu sasa muona.
Mimi hili tukio nilipigiwa simu mida ya saa 5 na bibi yangu, akaniambia una taarifa kwamba mdogo wako mwanae amefariki? Nikamwambia mimi simu yangu imezima, yaweza kuwa amenitafuta labda hajanipata, ipo chaji. Hii simu nimeazima tu, nilikuwa na shida na wewe, nikawa nimekutafuta. Ndo akachukua ile namba akawa amenipigia, ndo akanipa taarifa ya kwamba huko mdogo wako mwanae amefariki, uje uende ukaangalie, je ni kweli? Nikasema sawa, nikawa nimejiandaa, ndo nikawa nimefika sasa sehemu ya tukio lenyewe, nikakuta hivyo. Niambia dada, mwanangu Leonard amefariki, amempiga baba yake, na mimi alikuwa ananipiga huko, anafanyeje? Ananiniga. Kwa alikuwa anataka auwe mama na mtoto. Ndio ikawa hivyo.
Na sasa hivi taratibu gani ambazo zinaendelea sasa?
Kwenye utaratibu unavyoendelea sasa hapo ndio sijajua. Na tulikuwa tunamsikiliza baba mwenye nyumba, alafu na pia kuna mjomba alikuwa anasema anakuja.
Tukio hili nilipata taarifa ya muda wa usiku saa 7:30. Alikuja baba mji kwa pale kwenye tukio, akaniletea taarifa za kwamba mpangaji wake alipika mtoto wake akafa. Basi hapo tukaongozana na baba mji mpaka kwake. Nikafika nikaona kweli mtoto alipikwa yuko chini kwenye sakafu. Basi nikaanza kuhoji kulikoni, huyo mama yule wa mtoto akaanza kusema kwamba alipikwa na mume wangu. Mlikorofishana nini? Alifika muda wa saa 6 nikampa chakula akala. Baada ya hapo akaniita nikahamishe vyombo kwenye meza. Mtoto alikuwa analia, nikamwambia hivi, subiri kwanza, mtoto analia nimnyamazishe kwanza. Mtoto naye hanyamazi. Huyo baba akaamka kwenda huko kwa kitandani, akabeba mtoto akaanza na yeye kumnyamazisha. Mtoto hanyamazi, ndio akaanza kumfanyaje? Kumpiga. Hayo maelezo ya mfiwa yule mama. Baada ya hapo nikaona hili sio uwezo wangu, ni kumpikia mwenyekiti wa kitongoji. Hapo hapo tukaongozana kufika kituoni za polisi kupiga ripoti. Ndio tukarudi usiku muda wa saa 10. Asubuhi saa 1:30 waaskari wakaja. Walikuja muda wa saa 1:30 na wao wakaona lile tukio. Ndio tukabeba marehemu kumpeleka kituo cha polisi. Tulifika kituo cha polisi tukaongozana hospitalini, tukamwacha mochari, ndio tukarudi. Mimi kwa kuyajua Ni hayo.
Na mtoto mdogo marehemu anaitwa Leonard Bilu, alikuwa na umri wa miezi 5. Alifariki dunia baada ya kupigwa kwa kutumia kiatu cha kike na mkanda wa suruali na baba yake mzazi, mwanaume ambaye ametoroka. Chanzo cha tukio ni ugomvi wa kifamilia.
Ndio. Kwa polisi mnaendelea kumsaka mtu huyo?
Naenda mtu huyu baba alitoweka baada tu ya kufanya tukio hili, lakini juhudi zinafanyika za kumtafuta mtuhumiwa. Baba, kutokana na tukio hili tu nitoe wito kwa jamii kumrudia Mungu, kwa sababu mimi nikiangalia tukio kama hili, hata kama ugomvi, mtoto wa miezi 5 ambaye hajui hata kusema alimgomba nini huyu baba. Kwa hiyo itakuwa ni ugomvi wakati ya baba na mama, lakini unatoaje ugomvi wa baba na mama unapeleka machungu kwa mtoto? Mtoto anahusika na nini? Kwa hiyo ukatili unaanzia chumbani. Sasa jamii inajua vitu kama hivi, ndio maana nikitoa elimu kwa jamii nawaambia jamii wanipe taarifa za viashiria, kwa sababu lazima vilikuwepo viashiria vya ugomvi ndani ya hiyo familia. Kwa hiyo jamii ingechukua hatua kuzuia ule ugomvi, labda tungenusuru uhai wa huyu mtoto. Kwa hiyo ni jukumu la jamii tuendelee sisi wenyewe kujilinda na kulindana kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini kutoa taarifa za viashiria vya uhalifu, ikiwepo migogoro ya ardhi, lakini pia migongano ya kifamilia ambayo tunaona inaenda kwenye uelekeo mbaya kama huu ambao mwisho wa siku baba kwa hasira au kwa vyovyote vile anaweza akachukua hatua mbaya kama hii ya kuua mtoto.